Wa Kiislamu mjini Shinyanga wameshauriwa kuacha tabia ya kuhuzunika na hali ngumu ya maisha walionayo na kujikuta wakikata tamaa kutokana na kukosa baadhi ya mahitaji muhimu, hali inayosababisha watumie njia mbaya katika kutafuta riziki zilizokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kufanya vitendo vya shirki. Suleiman Abedi kutoka Shinyanga ana mengi zaidi.
Ushauri huo umetolewa na Ustazi Mrisho Athumani kwenye hotuba yake ya sala ya Ijumaa mjini Shinyanga, ambapo amesema kila muumini wa Kiislamu anapaswa kuridhika na hali aliyonayo badala ya kuhuzunika na chochote, kwa vile yote yanatokana na Mwenyezi Mungu.
Tulionayo ama wakati huu tulionao ni wakati unaonekana ni mgumu kimaisha. Hali hii ni hali ambayo imewafanya watu wengi kuwa ni wenye huzuni na kuwa ni wanyonge kabisa, pengine kutokana na vitu ambavyo wamevikosa katika maisha yao. Ndio nikaona vema nifikishe maudhui hii japo kwa ufupi, inayosema la tahzan wabtasim bihayatika, usihuzunike bali furahi na utabasamu uyafurahie maisha yako.
Kwa upande mwingine, Ustazi Mrisho amesema muumini wa kweli ni yule anayeridhika na hali aliyonayo na huwaangalia walio chini yake badala ya watu wanaomzidi kipato, na kwamba tabia ya kuhuzunika inasababisha watu kukimbilia kwa waganga wa kienyeji kutafuta dawa za utajiri na kujikuta akifanya shirki, jambo ambalo limekatazwa na Mwenyezi Mungu.
Waiona ndogo. Kwa hiyo unaweza ukamtazama aliye na uwezo zaidi yako wewe, ukatamani ufikie uwezo huo, ukaishi maisha ya huzuni. Walakin kun ala yaqini bi anna hunaka man yatamanna walau rubu afiyatik, lakini kwa yakini uamini kwamba kuna watu ambao wanatamani japo wapate robo ya afya yako. Kuna watu wanatamani wapate hata robo ya afya yako. La tahzan wabtasim li hayatik, usihuzunike bali tabasamu yafurahie maisha yako. Watu wanakwenda kwa waganga, wanatafuta mali, anaambiwa mtu apeleke ima kiungo cha mtu mzee ama apeleke kiungo cha albino aweze kupata mali, kwa sababu hakuridhika, haridhiki na maisha aliyonayo, haridhiki na maisha aliyokadiriwa na Allah mtukufu.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini wa msikiti huo wameelezea kuguswa kwao na hutuba hiyo, ambapo wamesema imewakumbusha jambo muhimu la kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo, na mja anapaswa kuridhika na kila anachokipata badala ya kukimbilia kwa waganga wa jadi kufanya shirki.